Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo, natumai mzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio haswa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa. UDA imeweza kumvamia Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta, jambo ambalo limeweza kutetemesha taifa la Kenya. Vile mnajua, Uhuru Kenyatta alikuwa rais wa nne katika taifa letu la Kenya, lakini waziri wa Rais William Ruto ambaye ni waziri wa afya humu nchini Aden Duale ameamua kumshambulia Rais Mstaafu Uhuru Kenyatta. Kivipi? Naomba tumsikize, kwa sababu sauti hii ya kumvamia inaenda kuunda msingi haswa kwa yale ambayo tunaenda kuzungumzia kwa kanda hii. Tumsikize Aden Duale.
You insulted, you humiliated, you disrespected President William Ruto when he was the deputy president. If you think you can disrespect, if you think you can humiliate, if you think you can disrespect the institution of the presidency, from Mandera tunakwambia Kenya iko na makabila 40 na sisi wa Kenya tutasimama.
Sauti hiyo ni ya Aden Duale. Umesikiza vile ameweza kumrushia makombora makali Uhuru Kenyatta akiwa kwake kijijini Ichaweri. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu ukaweze kusubscribe na uwashe kengele. Aden Duale amemshambulia Uhuru Kenyatta kwa kumwambia ya kwamba wakati alikuwa uongozini kuna madhambi alifanyia William Ruto wakati huo alipokuwa naibu wake. Alafu anasema ya kwamba if you think you can disrespect, humiliate Ruto, Kenya iko na makabila mengi, tutasimama naye kumtetea. Ruto has done more than what you did. Hayo ni matamshi ya Aden Duale. Kwa nini Uhuru Kenyatta anaandamwa na UDA? Kwa sababu huyu ni waziri wa serikali ya UDA. Kwa nini? Point number 1, Matiang'i factor. Katika chama cha Jubilee ambacho kinaongozwa na Uhuru Kenyatta, the deputy party leader ni Matiang'i ambaye amependekezwa na Uhuru Kenyatta kuwania kiti cha urais. Mashambulizi haya ambayo tunashuhudia ni kwa sababu ya Matiang'i kuwania kiti cha urais katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027, na inasemekana Uhuru Kenyatta ndiye amependekeza hayo kwamba Matiang'i awanie kiti cha urais. Ndio maana sasa amekuwa enemy ama adui wa kisiasa na serikali ya sasa. Ndio maana anarushiwa makombora makali anapokuwa kwa kijiji chake kule Ichaweri. Na hivi majuzi mliweza kuona wakati wa mazishi katika kaunti ile ya Kirinyaga, Gachagua akiwa pamoja na Uhuru Kenyatta wakaonekana kwa kamera wakicheka wakiwa pamoja. So reunion of Uhuru Kenyatta and Rigathi Gachagua politically nayo imeweza kutetemesha muungano huu wa Kenya Kwanza. Ndio maana wanarusha vijembe kwa Uhuru Kenyatta, kwa sababu huenda wakiungana pamoja na Dr. Matiang'i vile wameungana pamoja na Rigathi Gachagua, kura zote za Mlima Kenya huenda zitaenda upande wa mrengo upinzani, kwa sababu katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022 Ruto aliweza kufaidika na kura zaidi ya milioni 3.5. Sasa hivi Uhuru Kenyatta akiondoka, tuseme Uhuru Kenyatta ndiye aliweza kumsaidia hayati Raila Odinga akapata kura milioni 1. Rigathi Gachagua akapeleka zaidi ya milioni 3.5 kwa William Ruto. Kwa hivyo ukijumulisha pamoja, karibu kura milioni 5 zitaenda mrengo wa upinzani. Ndio maana hawa wanajiuliza, milioni 5 za kura zikienda pamoja katika Muungano wa upinzani, tutapata kipi ama idadi ipi ya kura kutoka eneo la Mlima Kenya? Ndio maana anashambuliwa ili asije akaendelea kuipigania mrengo wa upinzani ambao inasemekana Matiang'i atawania kiti hicho cha urais kupitia tikiti ya mrengo wa upinzani. Namba 2, kwa nini Uhuru Kenyatta anaandamwa na UDA? Political enmity. Kivipi? Katika serikali iliyopita ya Uhuru Kenyatta, Duale ako na self interest. Wakati ule alikuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Baada ya kuonekana anatembea na William Ruto sana sana, akamuondoa kwa kiti kile cha kuwa kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Kiti hicho kikatolewa kwake, mwingine akapewa. Sasa ni kama Aden Duale alienda akaiweka kwa roho baada ya kunyang'anywa wadhifa ule, na kufikia sasa hajatosheka na amekasirika. Ndio maana sasa hivi anataka kuonyesha Uhuru Kenyatta kwamba sisi ndio serikali, sisi ndio tumekalia, sisi ndio tuko na nguvu, sisi licha ya kutufukuza wakati ule, sisi ndio tunaongoza sasa hivi. Kwa hivyo ni hasira zile ambazo zinachangia yeye kumuandama Uhuru Kenyatta hata kama amestaafu, kama njia moja ya kujiridhisha yeye mwenyewe kisiasa na uadui ambao ni wa kisiasa ambao unashuhudiwa kati yake na Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo katika uchaguzi ujao wa 2027 tutakuwa tumeona mengi hapa katikati, na Aden Duale sio wa kwanza kumrushia vijembe Uhuru Kenyatta. Hata yule ambaye ni msaidizi wa William Ruto ambaye ni rais amri jeshi mkuu ambaye anaitwa Farouk Kibet amekuwa akimshambulia Uhuru Kenyatta akisema ya kwamba hizo hela mlienda mkatoa, alafu sasa hivi mmeanza kuzitumia kuharibu mambo ya siasa na kuunga wengine mkono hapa na pale, kufanya mikutano hapa na pale, wasitishe. Kwa hivyo sio Duale wa kwanza kutoka kwa serikali ya UDA kumshambulia Uhuru Kenyatta, ni wengi. Hata Oscar Sudi hivi majuzi aliweza kumshambulia. Ni vile sitaki kurudia yale ambayo nimefanya hapa katika platform yetu ya Omokenya TV. Aliweza kumshambulia Uhuru Kenyatta vile nilikwisha kuwaeleza. Kwa hivyo ni wengi kutoka mrengo wa UDA wanamuandama hata tena zaidi Uhuru Kenyatta. What do you think? Je, kulingana na wewe, uwepo wa Uhuru Kenyatta kwa siasa kunaweza kubadilisha siasa za 2027? Uwepo wa Uhuru Kenyatta kwa siasa kunaweza kubadilisha uchaguzi wa 2027, ndio au la? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel,
I'm requesting you to consider subscribing.
By smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content also have WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.